Toka. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Tulieni, tulieni. Haya, tulieni kidogo tena. Haya, tukae chini kidogo, tukae chini. Tukae chini tusikize.
Utoki. Bado unakataa unatoka, utoki kwa hiyo nyumba.
Urulana urulata.
Unarudi?
Sitoki.
Haya, shika zungumza.
Hiyo kuchapa kwenye wamenichapa ndio nimesema sitoki. Niko hapa kuishi. Aiza atanizika na mimi nimzike. Nimesema hivyo. Aiza mwenyewe akuja hapa amue.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Hey, hey. Ukiwa na mzazi ni kitu cha muhimu katika maisha, na wakati mwingine inakuwa ngumu ngumu sana kujua what is right. Utawakana, utawaruka, but at the end utakuja kujua ukweli, utakuja kujua ukweli. Tuanze na pale zungumza. Uhusiano wako na Isaac uko aje?
Mimi uhusiano wangu na Isaac tangu siku ile alete shida kwa nyumba, akasema nataka mtoto wa my sister abakie kwa nyumba, ilibidi nimuondokee, nikaenda kwa kijana wangu Leon, hata ndo ninakaa huko, hata ndo nimetoka huko, wamefanya kunipigia simu nikuje huku. My sister alikuwa kwa amekuja.
Sasa hivi unasema unakaa kwa nani?
Nakaa kwa kijana wangu. Yeah.
Kijana wako ambaye anaitwa Leon.
Yeah.
So sasa hivi ukai kwa hiyo nyumba?
Sasa sikai kwa hiyo nyumba. Niliondoka juu mtoto wa dada yangu alikatalia kwa hiyo nyumba. Ikabidi nichukue nguo nitoke niende kwa kijana wangu. Kwa sasa niko huko.
Na una feel aje kuwa yuko kwa hiyo nyumba? Kwa hiyo nyumba mmekaa more than some years, like 40 to something years. Halafu somebody anakuja na anakuondoa kwa hiyo nyumba.
Nimefeel vibaya juu aizo tulianza maisha ikiwa chini. Sasa sahii ameona amepanda kidogo, ndio anaona achukue mtoto wa dada yangu. Huyo ni mtoto wa dada yangu, nilikuwa nimekuja kumsomesha course, lakini amefika mahali amenichukulia mzee.
Ukichukua huyu alikuwa ameolewa?
Yeah, alikuwa kwako na bwana.
Alikuwa kwa ndoa?
Yeah.
Na watoto?
Na watoto, lakini ile hali ya maisha ndio ikabidi nimchukue juu mtoto wa dadangu hawezi kuteseka, na mimi kama niko mahali niko na uwezo kidogo, ilibidi nimchukue nikuje nimlete course. Ndio hapo ndo ameanza kuniharibia nyumba.
Kati wewe na wewe nani mkubwa?
Huyu dada ya mama ya Lili ndo mkubwa. Mimi mdogo.
Wewe ni mdogo. Kwa hivyo means watoto wa huyu ni wakubwa sana, wako si wakubwa vile.
Yeah.
Na sasa baba yenyu, si mko na baba? Baba yako?
Tuko na baba.
Baba ako hai, si ndio? Baba amesikia maneno.
Amesikia hiyo maneno. Na amesema kimila na kidesturi ya Kiluhya haistahili. Haistahili mtoto wa dada yangu achukue mzee wangu akae na yeye. Hiyo ni makosa.
So uamuzi wake amefanya nini ni gani?
Sasa ndo ametuma mama yake akuje hapa tuongee, tuone venye itakuwa. Kama haitawezekana, pia kuna wazee pia. Wanaweza kuitwa kwa hiyo kikao waone venye watafanya.
Yeah. Okay.
Mimi ninaonelea msichana yangu arudi chini, turudi naye nyumbani, aende arudi kwa bwana yake, awachane na bwana ya sister yangu. Hiyo tu ndio uamuzi nimetotoka naye nyumbani.
Na unajua kuwa maneno, mimi sitaki tukimbilie maneno, ndio sister yako. Nataka nikupee wakati mzungumze kama ma sisters. Sawa? Na wapea ka less than 10 minutes. Mzungumze kama ma sisters.
Ni sawa?
Yes.
Hadi mpatane. Ni sawa?
Ai, wewe unaonaje? Wacha nichukue msichana yangu, mimi nirudi naye nyumbani, nyinyi mrudi kwa nyumba yenu, mkae bila mlikuwa mnakaa. Na mtoto yangu arudi aende kwa bwana yake.
Mimi nimechoka na Lili. Lili nilimchukua na nikampeleka course. Kumpeleka course, Lili ameanza kunionyesha madharau kwa nyumba. Ananiambia naenda kanisa SDA siku ya Saturday. Kumbe wanaenda kukutana na hizo huko. Nimekasirika sana dada yangu, nimekasirika sana na huyu Lili. Hata nikimuona nasikia tu roho yangu inapiga tu, nimfanye tu kitendo kingine. Lakini sasa venye umekuja, mimi nataka uongee na mtoto wako. Juu amekatalia kwangu, mimi imebidi mimi nitoke kwa nyumba nikae kwa Lion. Niko kwa Lion kwa saa hii. Ona venye ninafanana. Venye shida nilikuwa nayo, nilikuwa na tunaenda kulima huko ndo Aizo apate hiyo pesa. Sasa amepata hiyo pesa, kuchukua mtoto wa dadangu imekuwa sasa ni shida, yeye ndo akuja kunaribia nyumba. Wewe Kagea, unaona hiyo ni vizuri?
Vunjika. Vunjika.
Kabisa unaona hiyo ni vizuri?
Makosa huwa inapatikana, lakini vunjika kama mzazi.
Sasa nivunjike aje na Lili mwenyewe ako juu? Hata Aizo akikuja hapa unasikia venye Lili ananiongelesha.
Atashuka, atashuka.
Ananiambia mpaka ananidharau, ananiambia mimi sio dada ya mama yake.
Atashuka.
Eh?
Atashuka.
Ananiambia mimi sio dada ya mama yake. Unafikiri mimi ninasikia aje kwa roho yangu? Ninasikia aje?
Vunjika.
Na nimechukua Lili akuje ndipo kuliko niandike mtu mwingine wa nje, ni Lili hiyo, kuliko nichukue pesa yangu niharibie kwa mtu wa nje, nipe Lili asaidie watoto wake. Lili amekuja hapa amekataa, amesema hizo ndo wake, hizo ndo wake.
Vunjika kama mzazi, tutamuongelesha.
Serious shindishi. Shindishi Kagea. Nduchinasho yishi.
Khulamoloma, khulamoloma kala khulamala.
Usinipe mic, bado sijamalizana na wewe mama. Mam, unajua kuangalia kwangu, mam, mtu amefanyiwa makosa, kabla kwanza kumuomba kumwambia mwambie uombe msamaha kwa haya ambayo yalitendeka, wewe unamwambia arudi chini.
Ndio nilikuwa nataka arudi chini, ndio huyu msichana arudi chini, ndio tuone vile tutamtoa hapo. Unajua mtu kama ameshakula kitu, hata ukimkataza ni ngumu. Sasa ninataka huyu arudi chini, ndio tujue vile tutaongelesha huyu mtoto.
Ingekuwa ni wewe msichana wa huyu.
Ndio ni uchungu. Ni uchungu.
Akuja achukue bwana wako.
Ni uchungu, unasikia uchungu.
Si umeolewa?
Nimeoleka.
Bwana wako ako?
Ako.
Ingekuwa ni wewe msichana wa huyu akuje.
Unasikia uchungu. Unasikia uchungu hata yenye utaweza kufanya kitu.
Ungetaka kuongea hata na sister yako?
Huwezi ongea na yeye, lakini najaribu nione kama sister yangu arudi chini, tuone vile tuta solve hii maneno na huyu mtoto.
Uko ready kutoka kwa hii nyumba?
Mimi siko ready kutoka kwa hii nyumba. Mimi Aizo aliniambia sitoki hapa, nakaa kwa hii nyumba na mimi ndio tuko naye milele, sitoki.
Unasikia hayo?
Nimekuambia mwanangu, rudi chini. Makosa huwa inapata mtu. Rudi chini, uende uangalie watoto wako.
Mimi naenda kuangalia watoto gani mama? Naenda kuangalia watoto gani?
Kwani unakataa watoto wako?
Mimi niko na watoto.
Usikatae.
Unanipandika tu watoto wenye sina.
Usikatae watoto.
Mimi sina watoto. Nimekwambia mimi sina watoto. Nimesema sina watoto.
Dada yangu.
Nimekwambia Lili amefura. Madharau yenye huyu mtoto wako amenionyesha huyu, sitawahi sahau na sitawahi msamea. Sitawahi msamea. Mtoto wa my sister kuja kuniharibia nyumba, sitawahi msamea.
Unaona vile sister yangu anaongea? Unaona vile anaongea? Unaona anaongea vizuri? Sioni kulani anakulani. Wewe unaona anaongea vizuri?
Abora inzi ni mukhana wenyu tawe. Inzi ni mukhana wenyu ta. Inzi ni mukhana wenyu ta.
Huyu ni mukhana wetu anaonda khumukongo.
Atakulonda khumukongo. Mimi simujui. Nimesema simujui. Mimi Aizo alinichukua na ameniweka kwa nyumba. Naona anakaa vizuri. Akasema ati huyu amezeeka, amekaa kari mzee, atoka aende. Mimi sasa ndio nimerudi, tunakaa na yeye sasa tuko sawa. Hata Aizo mwenyewe haoni shida na mimi. Amesema huyu atoka aende.
Kenako khuyira khubasakhulu.
Mwana huyu amoromashi.
Huyu mtu mmoja anawashinda.
Huyu amoromashi.
Huyu mtu mmoja anawashinda.
Unaona?
Huyu amoromashi.
Kwenda huko.
Huyu mtu mmoja.
Unataka nani?
Lili.
Toka hapa. Lili. Choho.
Lili.
Choho.
Lili.
Choho.
Lili. Lili. Utushi, si ndio?
Mama, acha nionyeshe huyu.
Udushimukari
Ulikosa.
Mama, toka hapa.
Udushimukari.
Chapa. Mimi ndio nitakupiga. Wacha.
Mamako
Mama.
Wewe unataka
Yaani utuharibie nyumba.
Toka.
Sitoki.
Eh?
Sitoki.
Toka.
Sitoki.
Hebu nigonge.
Utatoka.
Sitoki.
Hebu nigonge.
Nitakuchapa.
Utatoka.
Unataka
Mmekuja kunichapa hapa na wizara.
Utatoka.
Mtaenda na yeye.
Hakuna mahali tunaenda.
Nigonge.
Umenisikia? Hakuna mahali tunaenda. Wewe ni mtoto mwenye tumevalisha napkin jana, sawa?
Siendi.
Utaenda.
Niache.
Wewe unagonga nani?
Niache, toka hapa.
Hauna haja kugonga mama yako.
Toka.
Mwenye si ndio? Uko na adabu? Una adabu?
Mguzeni, mguzeni kidogo kidogo, mtandikeni kidogo. Mko wawili nimewaachia. Tandikeni kidogo, tandikeni kidogo ashika adabu. Tandikeni, mko wawili, mguzeni kidogo. Sita
Uko na adabu?
Toka.
Udushimukari hivi.
Mtandikeni, mko wawili kidogo, guza yeye kidogo. Ashika adabu. Tandika.
Udushimukari.
Niache.
Tandika kidogo. Nimekupea time mtandike kidogo. Mnashindwa na mtu mmoja. Mnashindwa na watu guza yeye kidogo. Guza yeye kidogo kidogo bado. Haya, ongoja kwanza. Ongojea kwanza. Uko ready kutoka?
Sitoki.
Hautoki.
Sitoki.
Tena niwaachilie.
Niko hapa.
Niwaachilie tena uguze.
Sitoki.
Hutoki.
Sitoki.
Utatoka kwa hiyo.
Waduka.
Sitoki.
Waduka.
Ndio huyo.
Waduka.
Guza yeye kidogo.
Yibura
Guzeni, guzeni yeye. Guzeni yeye kidogo bana. Tandika. Tandikeni hadi akubali. Tandika kidogo. Tandika. Tandika yeye. Kwani mnaogopa?
Umototoka.
Tandika.
Utatoka.
Tandika.
Utatoka kwa hii nyumba.
Tandika yeye.
Utatoka.
Sitoki.
Utoki?
Utoki.
Unataka kufanyaje?
Tandika.
Kama utoki.
Ama tandika yeye kidogo bana.
Utoki kwa hii nyumba. Unataka? Utakubali?
Haya, wachanani, wachaneni kidogo. Wachana na yeye kidogo. Wachana na yeye.
Utakubali?
Wachana. Wewe tulia, tulia.
Hawa wananikujia ati wote wawili. Ndio wanifanye nini? Sasa ndio sitoki. Fanyeni yenye mnataka.
Bado uko na kichwa.
Niko hapa.
Bado uko na kichwa.
Niko hapa. Sitoki.
Hautatoka?
Uri asi ndio.
Sitoki.
Urula tabe.
Sitoki.
Urura munzu wa mata.
Hapa ni kwangu.
Ya, umeamua.
Nimeamua.
Umeamua.
Toka mbele yangu.
Wewe.
Aya.
Toka mbele yangu.
Mam, saidia sister yako.
Wina ruli.
Tandikeni tu hadi akubali kutoka. Asipokubali
Sitoki.
guza yeye.
Sitoki.
Utoki? Utatoka kwa hii nyumba.
Siendi.
Unyala kuya makuta.
Niko hapa.
Siachie mtu huyo amepigana miaka yake 40 kwa ndoa yake.
Sitoki niko hapa.
Aende.
Eh?
Unawachia nani watoto wako? Unawachia nani watoto?
Wale uliwende ulinipea.
Unaachia nani watoto?
Wewe ulinipea.
Unaachia nani watoto wewe?
Wewe ulinipea.
Chukueni hiyo tandika kidogo. Chukueni mtandike bana. Hadi sasa atakubali, mimi nawapea chance.
Sitoki.
Unaachia nani?
Lili, unarudi.
Tandika.
Urekere bwa nyumba.
Unarudi.
Urekere bwa inyumba.
Unarudi.
Urekere bwa inyumba. Urekere bwa inyumba.
Utatoka. Angajeni kidogo, angajeni kidogo. Tulieni, tulieni. Haya, tulieni kidogo tena. Haya, tukae chini kidogo, tukae chini. Tukae chini tusikize.
Utoki? Bado nakataa unatoka, utoki kwa hiyo nyumba.
Urulana urulata.
Unarudi.
Sitoki.
Haya, shika zungumza.
Hiyo kuchapa kwenye wamenichapa ndio nimesema sitoki. Niko hapa kuishi. Aiza atanizika na mimi nimzike. Nimesema hivyo. Aiza mwenyewe akuja hapa amue hii. Yeye ndiye anakuja kuamua. Na nimesema sitoki.
Uko maneno ya kuzungumza?
Umesema utoki kwa hiyo nyumba.
Nimesema sitoki.
Utoki?
Eh.
Urudi kwa watoto wako.
Hakuna kwenye narudi.
Atarudi.
Hakuna.
Utarudi na unaenda kuchukua watoto wako.
Narudi Narudi wapi?
Na huyo bwana wako akuja kuchukua muende na yeye. Umesikia?
Niko hapa.
Umesikia Lili?
Niko hapa. Hata kama Umenitia ati dadako Nichape.
Nimekuambia kwangu utatoka. Utatoka.
Hakuna kwenye naenda.
Ndio utajua kidesi.
Mamako.
Sasa hata siwatambui. Wakuja kunichapa ati ndio muite nimuite mama. Siwatambui sasa.
Mama anafundishanga mtoto.
Wacha waende kwenye Ati mama anafundisha mtoto.
Lazima utatoka kwa nyumba wenyewe.
Hizi ndio unanifundisha.
Utatoka kwa nyumba wenyewe.
Hiyo ndio ulikuwa unanifundisha niende kwa nyumba ya pastor ati kwa sababu ya nini?
Kwa pastor ni kwa nyumba yako.
anafanya nini?
Hiyo ni nyumba yako.
Nyumba yangu.
Si nyumba ya sisi yako.
Nyumba yangu sasa ni ya Iso. Unasikia? Hapo ndio niko. Na naitwa Sitoki.
Nimekwambia hizo si bwana yako.
Siendi.
Hizo si mzee wako.
Wewe sasa
Mzee wangu.
Utafute bwana yako.
Ai,
Je, uhabe sasa uko keni uti naye.
Nilishatafuta mama.
Je, uhabe keni uti naye.
Nilishatafuta. Joyce, wewe umeisha bwana.
Keni.
Umeisha, umetoka fashion kwenda huko.
Wewe.
Kwenda.
Unawaamkia bado?
Ah, umetoka fashion.
Tandikeni yeye, msiogope.
Ndakupa Nitakupiga mpaka ukubali.
Mimi nawapea time.
Umetoka fashion.
Nani ametoka Nani?
Huyu.
Tuli mfashion.
Unaambia nani ametoka fashion?
Tandikeni yeye. Anasema
Atuli mfashion.
Umetoka kwa fashion.
Ina
Wewe kwa fashion.
Hivi uri fashion, si ndio?
Wewe kwa fashion. Uko kwa fashion.
Hivi.
Uko kwa fashion.
Tandikeni yeye, tandikeni yeye.
Utoke mahali, si ndio?
Njani watafutie viboko. Lazima leo watu watashika adabu mimi.
Utoke mahali.
Mimi najua. Shika, shika, shika. Tandikeni mtu.
Utoke mahali.
Tandika mtu.
Utoke. Oh. Wewe uko mahali, si ndio?
Umefika mwana.
Wikori. Wikori. Wikori mahali.
Yeah.
Wikori mkali.
Yaani mtu mmoja anawashinda.
Wikori wikori mkali. Wikori mkali. Wikori mkali.
Mkali.
Urarura urarura.
Siendi.
Uko heri kurudi.
Irani wewe.
Urarura urarura.
Utaenda ama utaki?
Siendi.
Eh?
Matako yako.
Eh?
Hii matako hii.
Matako kaka kupata si
Hii inakudanganya.
Wewe sitaki wachape. Mimi sitaki wewe uwapige. Wewe nimewapea chance wa kuchape.
Siendi.
Eh?
Siendi.
Yama, yama.
Siendi.
Utatoka kwa ndoa yako.
Siendi.
Utaenda utatoka kwa ndoa yao.
Siendi.
Uye mata.
Niko hapa.
Uramunda ana urata.
Tena nimekaa.
Ukubali?
Nimekaa. Wacha Isaac akuja amue. Siendi.
Isaac ndo nani?
Nimesema hivyo.
Isaac ndo nani kwa hii nyumba?
Nimesema hivyo.
Isaac ndo nani?
Ndio mwanaume.
Ha?
Ndio mwanaume.
Isaac ndo nani?
Ndio mwanaume.
Lili. Isaac ndo nani?
Ndio nimesema sitoki.
Wacha bwana yeye nyumba yenyewe.
Oh.
Wacha nyumba yenyewe rudi kwa nyumba.
Anichape hivi.
Wacha nyumba yenyewe.
Ati anichape ndio nitoke.
Wacha nyumba
Utatoka urarula.
Wapi kumeandikwa hivyo?
Urarula.
Hiyo ndio unadanganya tunaendanga kanisani.
Utatoka.
Singa wewe.
Utatoka.
Sitoki.
Lili urarula.
Sitoki.
Ulatia.
Niko hapa.
Tuna munzu mkhana wefwe.
Ndula mumba.
Shina shibe murumu. Shina shibe nibe. Shina
Wewe umelaniwa?
Maybe jiulize wewe, umesema mimi ni mtoto wako. Jiulize.
Mimi sijalaniwa. Ama ni damu yenye nimekuzaa ndani.
Sijiulize. Sasa wewe ndio unajua, maybe ni damu yako.
Toka kwa nyumba ya sister.
Sitoki.
Yaani unaingia hadi kwa yani Nini uliona kwa huyo mzee?
Nimesema sitoki. Natoka nikienda wapi na hii mimba? Tayari ameshanipatia mimba. Tunakaa hapa ni zaa watoto wangu sasa na yeye tulee.
Na Isaac akiamua akombolee nyumba kwingine utafanya?
Nimesema uamuzi ni wake. Yeye ndiye anajua sasa hapo, yeye ndiye ataamua. Lakini mimi kutoka tunaenda na huyu siendi.
Lili, utaenda nyumbani.
Oh, hatuita aje, hatuita kama umeniambia unaenda kuita wazee.
Utawacha nyumba yenyewe.
Umeniambia unaenda kuita wazee, ita hata wakuje.
Sasa kitafanya tunaita huyu bwana wako. Anaitwa aje? Huyu bwana wako anaitwa nani?
Aiso.
Ah ah, huyo mwingine.
Wewe mwingine mimi hata simjui. Uliza mama ndio anamjua. Juu ameniitia bwanangu na mimi sijai kuwa naye.
Hujui bwana wako?
Bwanangu ni Aiso, ndio tuko naye.
Anaitwa Ken.
Anaitwa Ken.
Wangu mwenye niko naye ni Aiso.
Sasa wacha acha Ken
Junior.
Hujui
akuje.
Wacha hawa muite ndio wanamjua.
Wacha Ken akuja hapa pia jibu mashtaka kidogo, maana umesema pia lazima tukue neutral, tukue kila side. Umesema walikuwa wanakuforce kuolewa na Ken.
Eh.
Sivyo ndio umesema? Walikuwa wanakuforce kuolewa na nani? Na Ken. Na Ken ni mtoto wa nani? Wa pastor. Si ni kweli? Director pita kuongeza ama kutoa kati ya video. Tukiongojea Ken afike hapa wajibu mashtaka pia yeye. Thank you for watching this video. Like, comment, share and subscribe. Thank you so much.